Haleluya, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa hii opportunity ya leo, na naleta huu ujumbe ambapo kuna jambo naenda kuongelea. Sisi ambao tumeokoka tunafaa tufanye kwa ajili ya wale wengine, na wanapookoka nao wanakuwa nao wanafanya wengine waokoke, ili injili iwafikie watu wengi, ili watu wengi waokoke. Na hilo ndio jambo tulilo nalo, tuliloachiwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nitaomba. Mfalme wa mbinguni, na kushukuru kwa siku ya leo na ujumbe huu, naomba ukafikie mtu na iwepo mtu ambaye ataokoka, Baba wa mbinguni. Jehova, nakushukuru kwa hii opportunity. Naomba Roho wako Mtakatifu akaniingie sasa, ili ujumbe huu ukafike kwa mtu na mtu aokoke. Na kushukuru Mungu katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale watu ambao hawanijui, naitwa Collins Bahati na ninapatikana Nairobi, Kenya. Niko mtaa unaitwa Imara Daima. God bless you. Nitasoma katika maandiko, kitabu ni cha Wakorinto wa tatu, Wakorinto wa pili, I'm sorry for that. Hakuna Wakorinto wa tatu, ni Wakorinto wa pili sura ya 3 na mstari ni wa 2, na inasema hivi: ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Haleluya! Bwana alibariki andiko. Maandiko inasema nyinyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa ndani ya mioyo yetu, inayosomwa na watu wote. Kwa nini maandiko inasema hivyo? Unapookoka ewe mtu, unapookoka, unapomkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, unabeba mzigo wa kutaka watu wengine wakaokoke. Yesu alipokuwa anakaribia kufa, ile jambo aliambia wanafunzi wake ni ya kwamba sasa mwendeni mukawafanye wengine kuwa wanafunzi wangu, yani Yesu, not me, wanafunzi wa Yesu, na kuwabatiza kwa jina hilo hilo la Yesu. Sasa ile mzigo tuko nayo as Christian sio kwenda kanisa tu. Mzigo tulio nayo mkubwa ni kuwafanya wengine waokoke. Hata unapohubiri, unapofanya miracle, Mungu anapokutumia kwa nguvu mingi, watu wanapona, wanafanya nini? The main thing ni watu waokoke, sababu watu wakiokoka 10, nakwambia lazima mmoja atakuwa mmoja atatamani na wengine waokoke. Kati yao wanaweza okoka hata mtu mmoja, nawe na ako na uwezo wa kufanya wengine waokoke hata kuliko wewe. Ndio maana kila ibada inapomalizika imalizike na kuambia watu waokoke, na hiyo ndio lengo lenye mimi niko nalo as me Collins, ile mzigo niliyopewa, na inasema vizuri, imeandikwa ndani ya mioyo yetu, inasema hivi: ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu. Hao wengine, hao wewe ambaye unanisikiza, wewe ndiyo barua iliyoandikwa moyoni mwangu yenye nafaa ni kuambie haya maneno ubadilike, na wewe ufanye mwingine na okoke, na mwingine na okoke na okoke na okoke, ili injili ifikie watu wengi na watu wabadilike, wamrudie Mungu. Ninaposema hivi, sihukumu mtu yoyote eti sababu hajaokoka.
Inaweza kuwa leo ndiyo siku yako, inaweza kuwa kesho ndiyo siku yako, lakini mimi nakusihi ndugu yangu, wewe ndiwe barua yangu, wewe dada yangu, wewe ndiwe barua yangu. Unapookoka, vile ninavyosema hivi, unapookoka inakuwa na mimi nimefanya ile kazi ambayo Yesu alituachia. Na wewe unapookoka, nawe fanya mwingine akaokoke. Na kufanya watu waokoke, tunafaa tuwe na matunda, tuwe miti ya matunda mazuri, matunda mema. Ukiniangalia behavior zangu, ukiniangalia kukaa kwangu, kunaonyeshana mimi niko na hiyo barua, mzigo wa kufanya wengine waokoke. Sihubiri sababu nifurahishe mwanadamu. Ninatamani wewe ukarudie Mungu. Ndiyo maana maandiko inasema nyinyi ndinyi barua iliyoandikwa mioyoni mwetu. Na unapobadilika, unapomrudia Mungu, inakuwa sasa ni wazi. Pale ile mstari ya kwanza inasema tujisifu wenyewe kwa nini? Wewe unapookoka, hiyo ndio sifa. Na sifa si yangu, ni ya Mungu. Sababu ndio mtu aokoke, Mungu ndiye anakuanga ametayarisha moyo, sio mimi eti nimekufanya uokoke. Hakuna kitu kama hiyo. Ninaposema hivi, na wewe ukubali kumrudia Mungu, kumkubali Yesu. Yesu ndiye anaponya, Yesu ndiye anafanya mambo. Hakuna jambo lolote hapa duniani lenye huwa linafanyika kama Mungu hajakubali. Basi nitasoma mstari wa 3, unasema hivi: mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tulio ikatibu, iliyoandikwa si kwa wino bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Nyinyi wengine wale ambao mnanisikiza, nyinyi ndinyi barua ya kweli iliyoandikwa ndani yetu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, si kwa vibao bali ni kwa moyo wa nyama. Sasa wewe unapookoka inakuwa kitu ya maana. Hata maandiko inasema mtu mmoja anapookoka kunakuwa na sherehe juu mbinguni. Na ninakuahidi, ninakuambia ndugu yangu, please accept Jesus. Please accept Jesus. Yeye ndiyo njia, yeye ndiyo ukweli, na wewe ndiwe barua yangu. Ninasoma barua hii. Barua hii itasomeka wewe ukiokoka. Ndio itakuwa ni reality, itakuwa ni real. Ninakuomba ndugu yangu, tafadhali, time hatujui ni lini, na time haiko mbali. Mambo iliyoandikwa imeanza kutimia, na ni mingi imeanza kutimia, si mbali. Badilika, mrudie Mungu, mrudie Yesu, mkubali Yesu. Na ukiokoka, make sure umebatizwa. Ukiokoka, make sure umebatizwa. Sababu kunao washuhudiao. Na ni nini? Maji, Roho na nini? Na damu. Sasa unapookoka lazima ubatizwe. Na sio kubatizwa vituko na watu wa 10, watu wangapi. Kubatizwa, unabatizwa na mtu mmoja. Na unabatizwa na mtu ambaye sio tu mtu hivi hivi. Kama mimi siwezi chukua maji nikubatize hivi hivi. Do I have that authority? Kuna watu wamepewa mamlaka ya kufanya hivyo. Na ni vizuri kubatizwa na mtu ambaye ni kama bishop wa kanisa lenyu, kama mtu ambaye ni mkubwa kwa kanisa yenyu, ni mzuri. Sababu hiyo maji ikikataa kushuhudia ya kwamba uliokoka, hautaingia. Basi wewe barua yangu, tafadhali nakusihi kwa jina la Yesu, umkubali Yesu na uokoke. Na kwa mtu yoyote yule ambaye atasikiza ujumbe huu, utamani kuokoka, rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, naja mikononi mwako, Nikiwa mwenye dhambi. Naomba leo ukanioshe dhambi zangu, niwe msafi, na kwa kinywa changu nakiri ya kwamba nimekukubali Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yangu, na kutoka wakati wa sasa nakiri kwa mdomo yangu ya kwamba nimeokoka. Amen. Hacha nikuombee. Ewe Mungu uliye juu mbinguni, kwa mtu yoyote atarudia ujumbe huu, naomba Yesu ukamuhifadhi, Mungu wa majeshi, ukambadilishe, ukamwonyeshe kanisa la kweli. Jehova, tembea na yeye sasa, anza kudhihirika ya kwamba wewe ni baba yetu ndani yake. E Mungu wa majeshi, namfunika na damu yako iliyomwagika msalabani kwa jina la Yesu, na kupokeza yeye awe wako katika jina la Yesu. Amen. God bless you. Na ninawaomba watu, please subscribe to my channel, watch my video, share my videos. Natamani ujumbe huu ukamfikie mtu, mtu aokoke. That's my main job, ni watu kuokoka. God bless you. Bye bye. Amen.